Hatimaye mechi ya dabi ya Kariakoo kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba ilitamatika hapo jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mchezo huo ulimalizika kwa timu zote mbili kutoka suluhu ya bila kufungana, yani ni bao 0-0. Mara baada ya mchezo huo kutamatika, ni dhahiri sasa klabu ya Dar es Salaam Young Africans wamezidi kujikita kileleni kwa kufikisha pointi 55, huku wanafuatia nafasi ya pili Wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa na pointi 42, huku wakiwa na mchezo mmoja wa kiporo. Mchezo huo uliokuwa wavuta ni kuvute huku na kule, lakini pia ulihusisha uwepo matukio mbalimbali ndani ya uwanja na nje ya uwanja pia. Sasa moja kati ya tukio lililotokea hapo jana mara baada ya mchezo huo kutamatika ni tukio linalomhusu mchezaji wa Wekundu wa Msimbazi Simba Benard Morrison, ambapo kwa taarifa zilizopo zinasema kuwa mchezaji wa Simba Benard Morrison anashikiliwa kituo cha polisi cha Chang'ombe kwa kosa la kuwachoma na kitu chenye ncha kali mashabiki wawili wa Yanga na kumpiga shabiki mmoja wa Simba waliokuwa wanamzomea. Morrison hakupanda basi la timu baada ya mechi kumalizika na badala yake alipanda gari yake ndogo kabla ya tukio hilo kutokea. Inadaiwa kabla ya kupanda kwenye gari lake mashabiki walianza kumzomea, hivyo aliamua kuingia mbele kwenye gari ambapo alitoka na kitu kinachodaiwa kuwa ni bisibisi na kuwakimbiza mashabiki hao kisha kufanya vitendo hivyo. Na kama tunavyojua, Benard Morrison huwa haishi matukio, na hilo ndio tukio alilofanya hapo jana, na mpaka sasa kwa taarifa zilizopo inasemekana kwamba anashikiliwa katika kituo cha polisi hapo Temeke. Kwa taarifa mbalimbali zinazohusu tukio hilo tutazidi kusogezea hapa hapa Habari Kwanza. Endelea kusalia nasi Habari Kwanza kwa habari mbalimbali, zikiwa ni habari za michezo pamoja na habari kutoka mataifa mbalimbali ulimwenguni. Kwani Habari Kwanza siku zote jukumu letu ni kusogezea zote zilizojiri masaa 24. Ndiyo maana tunasema Habari Kwanza, habari kwa wakati.